Kidogo. Yaani hata ukitaka kwenda ushago, kumbe hata uende ushago. Yaani hii yote umepanga yote tu, hii umefanya hii yote. Eh. Kwa sababu kwani ulikuwa
Unataka aje Baba Nicole? Unataka aje?
Unako barabara.
unaenda huko?
Unataka aje sasa?
Eh?
Unataka aje?
Yaani
Nakuuliza unataka aje? Eh, unataka aje?
sasa nikuulize, kwani tumefikishana hivi?
Unataka aje na uwezani?
Ni nini imekatika?
Eh?
Ni nini imekatika?
Sasa si ndio huyu ulize, si ndiye ameandika hapo?
Hebu acheni kunichanganya. Madam, nini imekatika?
Eh.
Si akwambie mwenyewe anajua nini imekatika.
Juma mnanichanganya, nini imekatika? Alafu kwa nini unamdharau?
Unataka kunivunjia ndoa?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana bana. Ni nini?
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa? Utalea watoto wangu. Utalea.
Hapana pole.
Ah,
Nimesha rekodi kila kitu.
haina shida. Peleka huko marekodi zako za matakataka huko. Na usiwahi kuenda kwa sister yangu kunipigia simu. Fala hii.
Mimi sijakupigia simu. Hakuna mahali nimekupigia simu. Dada yako ndiye amepiga simu.
Umeitisha kuongea ya nini? Umeitisha kuongea nini kijana kama uko haja nayo?
Wewe nimeitisha ama ni wewe?
Wewe leta simu kama hutaki.
Unanielezea nini ya maana yenye uko nayo hapa?
Eh, wala khana nda ibwe nibe. Eh, lekhana na ibe. Lano khole khurie.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Siwezi piga hiyo simu. Wewe kama uko umejipanga, okay, hebu nikuulize kwanza Ann. Mimi kupiga simu niongee na dadako. How does that sound? Kwani dadako inafaa tumuelezee? Mimi sina haja kuelezea dadako.
Utamuelezea. Si ni wewe ulisababisha hii yote? Utamuelezea.
Na sasa wewe unasema nipigie dadako ndio aelezee nani ndiye apigie wazazi wa Patrick simu.
Juu mimi sitaki niwapigie waone kama mimi ni mbaya. Ni yeye tu option tuko nayo.
Na sasa sifanyaje? Piga hiyo simu umuelezee.
Tunatumia simu yako, si ndio?
Hakuna.
Kwa nini tusitumie yako?
Simu yangu nayo situmii kwa hiyo maneno.
Kwa nini tusitumie yako? Na ni wewe ulileta hii yote. Kama si wewe kufagia fagia kwa wenyewe. Na wewe unafagia kwa wenyewe, kwako kuko sawa? Eh? Kwako kuko sawa?
Wewe nikuulize, wewe umesikia nikicomplain?
Hapana.
Umesikia kama kuna mtu ana complain?
Fagia kwako. Nakwambia tu ya mara ya mwisho, fagia kwako.
Wewe makosa ya kwanza. Bwanako ni mlemavu kwa mambo ya kitanda.
Na alafu sasa mwanamke yupi atavumilia mtu kama huyo?
Na sikia, wewe na kukua hivyo, mkipatana alikuwa sawa.
Ai.
Akapata accident by which ni kitu ambayo nasikia hata yeye mwenyewe alikuwa anasema is not that serious, yenye akipata tu mtu anamjali
Alafu ukaamini. Alafu ukaamini.
ndakosa kuamini nani anaongea.
Kwani sikuwa namjali hizo siku zote? Wewe Mr. Kajua, Mr. Know It All. Sasa ushajua anaweza saidika. Haya. Kazi kwako.
Hebu ongea na dadako.
Kazi kwako nani?
Ongea dadako.
Kazi kwako.
Hii simu yangu haiwezi pigia mtu yote ule.
Acha nimpigie.
Umuelezee wewe mwenyewe, mimi simuelezee kitu.
Utamuongelesha. Ama hata nikupee wewe utangulie kuongea na yeye. Nikupee? Eh?
Wewe ongea na dadako.
Hello?
Eh, wewe for ye.
Ni mlamu.
Eh, waendelea orie.
Ndi mlamu kanewe.
Eh, fusi kwa sababu mwefwe. Eh, lakini khando akho na khero khasi.
Eh. Ngikhola maluma khuri khana khasire.
Eh, nano wa andu akho sina khamenyere na khendi no manyere sa sindu singe sibetsanga. Osoma sefe bakhasi.
Semanyire sina khubora so khatimanya mapema ne wikhalakhala sa.
Eh. Eh, nano wenya bere sina khenyere khamanye bari nita lakini khaliwo khalalu fulani nekhakirire khangwakho.
Khakhukwakho alafu khakhuboya.
Eh, nikho khambola nakho naba nenyere okhole nini olomalome nakho khaitsera nindi.
Kwani khakhukwakho khali khasire khasene birenge kharera wakho.
Eh, khanyo. Mbula khalia nende ebo khalomalomye mberi olole.
Mbere wakhalalwakho isimu khunyola.
Khanyeke kabisa khasiru nikho.
Hello.
Aha.
Niaje?
Niko poa.
Oh, wewe ni Sister Ann?
Mimi ni Sister Ann. Hope sio wewe ule mtu alisema ulimpata ukamfunga.
Nikamfunga aje?
Amesema ulimpata na message fulani ukamfunga na ukajibebesha miguu ukajipeleka kwake. Umenipigia nikusaidie nini?
Mimi ni dadako ndiye amesema tukupigie, si mimi.
Mhm.
Mimi sikuwa
Amesema unataka kuniongelesha, unataka aje?
mimi nimemwambia kuelezee venye utaelezea wazazi wa kina Patrick ambaye ni bwana yake, si ati mimi nilikuwa nataka kuelezea.
Sasa kama ni wewe ulimpata ukamfunga, ulikuwa unataka mimi niwaelezee nini?
Sasa sikiza madam, kwanza hata hujaniambia unaitwa nani?
Haina haja unijue juu nishaambiwa wewe ni nani na umekuja hapo kufanya nini.
Ni sawa. Sasa utanisikiza ama utaki kunisikiza?
Okay, sema kitu yenye unataka.
Chenye nasema ni huyu nilipatana nao kwa barabara. Nikakuja nikawaambia kuna challenge ya pesa, wakipita hii challenge mimi nawapatia pesa zao. Madam, achana simu yangu tafadhali. Unasikia?
Mimi nakusikia, hebu ongea.
So wakati ambapo walikubali, tukakuja tukafanya, wakapita hizi zingine vizuri, lakini ya simu ikakuja ikapatikana iko na makosa, ambapo huyu walikuwanga na bwana yake vizuri, bwana yake akiwa mzima, bwana yake akiwa mtu mzuri. Ikapatikana huyu ako na mwanaume mwingine wanaongea naye kando na kudiscuss bwana yake vile yeye ni mlemavu sehemu za siri.
Sasa wewe hapo inakuhusu nini ama inakuashia?
Sasa nilikuwa nakuelezea.
Si ndio nimekusikia. Hiyo story umeniambia kwanza, hiyo wewe inakuhusu nini?
Okay, sasa ile kitu mimi nataka ujue, kwa nini yeye hataka kuambia wazazi wa Patrick?
Muulize.
Oh, so yeye amwambie nini? Unaona kama si yeye anafaa kukea, eh? Anakea mtu amepatana akiwa mkubwa, eh? Mwanaume mkubwa wa ndevu aanze kupigia baba, yeye ajibeba apigie mama yake ati oh, sijui kijana yenu amefanya nini. Kijana, vitu zingine unatumia akili. Wewe nini ilikutuma kwa simu ya sister yangu sasa? Kama si umbea na mshene ulikuwa unatafuta. Wewe ulimgonganisha na bwana yake akaenda, alafu unataka baadaye yeye amtafute, si ndio?
Mwambie.
Na sasa madam ni kama,
Amtafute. Apigie wazazi wake amtafute. Uko serious anaweza fanya hiyo? Hiyo ujinga sisi hatufanyangi kifamilia yetu, hatufanyangi.
na sasa kwa nini amemfukuza? Kwa nini amemfukuza?
Sasa alikuwa akae na yeye wa nini? Kama wewe ungesema ukweli angemfukuza. Si wangekuwa wanacheza tu na yeye anaendelea kucheat. Wangeisha akiendelea kucheat.
Sasa
Kijana, kama kuingilia kwa mambo ya ndoa ya watu. Kwanza wewe umeoa?
mimi kwa kwangu na hii maneno naingilia wapi?
Umeoa. Wewe mtu akikuja ambia bibi yako ati bwana yako anatangatanga nje, unasikia aje?
Yangu sikumwambia, ni kitu tulijionea.
Unasikia aje? Eh?
Unajua kuna tofauti ya kuambia na kujionea.
Ulitafuta nini ya kujionea kama sio wewe bwana yake angejua?
Na sasa wewe unafikiria ni vizuri dada yako alikuwa anafanya?
Na yeye sasa ni vizuri akatae kumridhisha. Eh? Wewe ukatae kuridhisha, unakataa kutoka nje. Eh?
Madam, ni kama nimepiga simu nipigie kelele.
Wewe kijana, acha nikwambie kitu moja, koma kuingilia kwa mambo ya watu. Acha nikwambie, mimi sikujui na sitaki kukujua, lakini koma kuingilia kwa mambo ya watu wako kwa ndoa. Watu wamezaa watoto wawili, unaenda kuwatenganisha.
Ndio nakuuliza madam.
Wewe hata vitu hazikuhusu, zikuhusu vitu hazikuhusu, unaingilia za nini?
Mwambie.
Unaingilia za nini? Acha waishi na hiyo udhaifu yao venye walikuwa wanaishi.
Mwambie, mwambie asikie.
Patrick ameenda. Wewe amuka venye uliamuka na evidence kwa hiyo simu. Amuka, enda tafuta wazazi wake umwambie Patrick alienda. Usiweke kwa sister yangu mdomo juu tutakosana vibaya sana.
Na sasa si amesema nikuambie wewe ndio unafaa umwambie. Juu sasa
Oh, sasa ukiniona akiniambia, unaona kama tunaweza kusaidia kutafuta hao wazazi? Unaona kama tunaweza? Kijana, unaona kama sisi tunakaa kuweza? Eh? Do you think we care?
mimi najaribu kufuatilia Patrick juu huyu amemfukuza kwa nyumba, amemfukuza.
Fuatiliana wewe na Patrick huko jini, wewe ulimwambia ukweli.
Na sasa
Oh, sasa wewe ukishaambia Patrick ukweli, yeye anaingilia wapi na hiyo maneno?
Atafute penye Patrick hapo.
alikuwa ananiitia nini?
Eh?
Okay, huyu dada yako alikuwa ananiitia nini?
Na wewe ulikuwa unabeba miguu kuleta ya nini ukijua ni wewe ulivunja?
Na sasa si yeye ndiye ameniita na akaniambia kuna Patrick hapa.
Eh, amekuita na unajua makosa ulikuwa umefanya, ulikuwa umebeba miguu kuleta ya nini?
Sasa unajua hata mimi sikujui na unanikelelesha kwa simu.
Haina haja hata ujue, kwani nikishakujua unanipea nini?
Leta simu yangu nani?
Unaninunulianga unga kwa nyumba? Eh? Unaninunulianga nini ndo nikujue nikuulize wewe ni nani?
Nakana kwabe.
Ndio nauliza madam. Hebu ngoja niongee. Ngoja niongee na simu. Si wewe umekuwa na simu ukashindwa kuongea naye?
Kama hutaki leta nani, kwani ni yako unakatalia?
Si ulikuwa
Yao niyo.
Na kijana, usijibishe sister yangu venye unaona na unaongea kwa simu nikisikia, alafu unamjibujibu na ni wewe umeleta hii yote. Kama si wewe sasa hivi tungekuwa tunaongelelea hii story. Tungekuwa tunaongelelea Patrick kwenda.
Wewe fanyaje madam? Mimi sitashinda nikibishana nyinyi.
Hata ungekata hiyo simu ubebeshe hizo miguu toke hapo juu, hata nikikuja hapo hata sijui kama utapenda. Unaharibu alafu unabebesha tu miguu tukonde unaleta hapo. Unatuleta kwa nini sasa? Kama ni nini unajaribu ku advertise?
Mimi madam msifikirie mnaweza nitishia. Unaona kila kitu yenye inafanyika, kila kitu
Bwana, wewe unaona sisi ni nani? Wewe unaona kama sisi tuna care?
Ama kataa kuleta na mimi na akasemi.
Do we care kijana? Tuna care. Unafanya vitu alafu unasema hatukutishi. Hata wewe hakuna kitu unatutishia. Tumedili na watu kuliko wewe. Wewe ni nani sasa? Na hiyo kipatriki yako mnafanana. Unaongea ni kama mnafanana. Enda chukua pea sister yako aoe, aolekee huyo.
Sasa acha nikuulize swali moja.
Vile inafaa.
Na uliza swali kaa nani? Okay, uliza swali yako tuone.
Wewe hii maneno unaongea, mlikuwa mmepanga Ama ni mimi umeona udhaifu.
Kupanga nini? Leta simu yangu kupanga nini?
Tupange tusipange, kwani wewe sister yangu wa damu nataka kujua vitu tunaongea za nini?
Leta simu yangu kupanga nini?
Haya.
Tupange tusipange na kitu haisaidii mtu kwa familia.
Kupanga nini?
Fanya aje madam?
Si hata tukipanga kufukuza kuna shida.
Fanya aje madam? Mimi sitashinda nikiongea mambo mingi na wewe, lakini nataka nikuachie ujumbe.
Hata mimi sina haja kuongea na wewe.
Nataka nikuachie ujumbe huu.
Acha.
Mufanye mjue venye mtafanya juhudi juu chini. Mupigie wazazi wa Patrick, muelezee chenye kimefanyika hadi Patrick hayuko huko nyumbani,
Sisi.
Na ni wewe the cause.
kwa sababu next time nikikuja huku nawaletea polisi.
Unaona hata wewe tu venye unaeleza, unaona kama watu unaelezea wanaweza fanya.
Hatutishiki.
Kiburi nayo tuko top kijana. Usidhani tunaweza fanya hizo vitu. Twende tutafutane na mtu mkubwa mwenye tumekutana na yeye akiwa mkubwa.
Tell him.
Kitu ingine bila kusahau, kitu ikuje ifanyikie Patrick, wewe na dadako mtakuwa responsible.
Utafanya
Ni sawa?
Nani anasema hiyo sasa? Wewe sasa.
Nimekuambia na utakumbuka hii siku. Na umark hii date vizuri. Hii kitu ikikufanyikia Patrick, wewe na sister yako mtakuwa responsible.
We don't care kijana, we don't care kabisa.
Haya, ni sawa. So mimi ujumbe nimekufikishia wewe, make sure umeongea na kwa kina Patrick.
Kata hiyo simu juu usinielezee mambo ya kupigia kina Patrick.
Mimi hata sina issue. Wewe ongea na dadako, mimi si mmeona mlete kiburi, mjifanye venye hamshughuliki, si ndio?
Kiburi naye tumebarikiwa naye hata.
Si umesema uko na kiburi ya kutosha? Omba Mungu na nikukumbushe tena, Patrick akuwe safe.
vile inafaa. Vile inafaa.
Sasa asipokuwa safe mwanaume mkubwa kama huyu amemea ndevu unatutetesha na yeye, si upeleke.
Juu hata wewe hujasikiza story na hii imenionyesha mlikuwa mshaongea wewe na dada yako already, kwa sababu hata hujasikiza
Mimi hata nimwambie tu alimuguza. Hiyo nimeshasikiza kila kitu. Hakuna kitu kingine naweza sikiliza kupita hapo.
That's why nakuambia hivi. Nimesha record kila kitu.
Haina shida. Peleka huko marekodi zako za matakataka huko. Na usiwahi kuenda kwa sister yangu kunipigia simu. Wala.
Mimi sijakupigia simu. Hakuna mahali nimekupigia simu. Dada yako ndiye amepiga simu.
Umeitisha kuongea nini? Umeitisha kuongea nini kijana kama uko haja nayo?
Wewe nimeitisha ama ni wewe?
Wewe leta simu kama hutaki.
Unanielezea nini ya maana yenye uko nayo hapo?
Wala khana ndai bwe nibe. Lekhana na ibe. Lano khole khurie.
Naona kanana ndimbwe iwe ndeza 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 kulomelomela kana ndi ng'ombe iyo.
Oletsa nyanga sina.
Ndeza mtu.
Nana hata khasacha chana mundu amenya na khari hata nali worse in that situation. Mundu amenya nda khasatsa kharie.
Bayonyala khubanyana khorie.
Unenda khakhurera makhuwa kanende sikakhaberekho tawe.
Alafu khetsa khwikhala khukhubora sina nani?
Ngakhabere khenya khamanye ngakhalolonde bazazi bana ndi ba Patrick bene bakhole nini.
Nana khubola Patrick rera lazima khakomukhire wao.
Akhakhanananga bari bakhupire okholesi.
Mimi nataka kuenda.
Khaire busiru. Nikharakisianga nari khenya khubwa lano bikhaboleranga.
Nakakhabwe kwani khakhonya sikhakhurera isukari munyumba.
Ama khenyere.
Aundi khenyerengo Patrick ata atie khabola
Khenyere khamanya khabere sababu ya khwirukhasya Patrick.
Acha kunishika. Acha kunishika tafadhali. Mimi usinifanyie sasa.
aundi.
Ama nebyakire nikherukhasia Patrick.
Aundi khabere inyuma ya nini?
Sukate simu tumalizane. Dadako mtaenda kuongea naye huko.
Khetse.
Nano khachaka khawulira bubi ndesi.
Befo khamala khang'efu khasi bali
Director, hebu sisi tuende.
Khalola nibinyalikhana kweli. Khalola nibinyalikhana. Khabore fe kiburi yangala. Efe sali khamunaso ngenibo ta.
Umanga khamunaso, anatona khamunaso.
Asituone hamunaso. Tumepita hiyo.
Kiburi on top.
Aya, no leto lambolera.
Sawa.
Aya.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.